Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena na kibali kukutana katika madhabahu siku ya leo ili tuendelee kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Hii ni ibada ya Kiswahili hapa Columbus. Nikukaribishe sana wewe ambaye umeanza kutufuatilia tangu siku ile ya kwanza, na leo tunaenda ni siku ya tatu ama sehemu ya tatu ya somo. Ninaitwa Apostle Eliud Davis Bilali. Karibu sana, tuendelee kujifunza neno la Mungu. Basi ninaomba tuombe kabla sijaenda mbali sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu mwenye nguvu, peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili sifa. Sante kwa ajili ya siku hii ya tatu tunapoendelea na mafundisho ya neno lako takatifu. Umekuwa nasi, umetusaidia, umefungua fahamu zetu na akili zetu. Sante kwa sababu unaendelea kushughulika na vifungo ambavyo vimewafunga wanadamu kwa neno lako takatifu. Ninaomba tena siku ya leo kanitumie kama chombo, nifikishe ujumbe ambao Bwana unataka uwafikie watoto wako. Sante kwa ajili ya Roho wako mwema ambaye atakuwa msaada, atakuwa mwalimu, atatusaidia madhaifu yetu na mapungufu yetu, ili tuweze kupokea neno lako likatujenga na kutuimarisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay, tulikuwa tumeanza somo lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kutoka katika vifungo vya shetani, ama namna ya kutoka katika vifungo vya shetani. Na tulisoma somo kutoka kile kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6, ambapo anaelekeza ama anauliza, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii kufungua vifungo vya uovu? Kuna vifungo vinaitwa vifungo vya uovu. Watu wote waliofungwa katika vifungo vya uovu hawawezi kufanya kitu chochote. Ni watumwa, wako chini ya dhambi, ni watumwa, wako chini ya Ibilisi. Na ndiposa Mungu ametupa neema na kibali tuendelee kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Tulipoanza tulijifunza na kutafakari nini maana ya kufungwa, na pia tuliangalia jana dalili za mtu aliyefungwa. Na kwa haraka haraka niweze kukusaidia we ambaye labda jana hukufuatilia, lakini pia unaweza ukarudi katika channel ya YouTube ya ibada hii na unaweza ukafuatilia hili somo. Mojawapo nilisema huwezi kuomba wala kusoma neno, lakini nilisema unakuwa mtu wa magonjwa ya mara kwa mara, lakini kuteseka pasipo sababu, balaa mbaya ya mikosi na kufuatilia, huoni matokeo mazuri katika kazi ya mikono yako. Lakini nilisema unakuwa mbishi, huelewi lipi jema wala lipi ni baya, ya kwako tu ndo unaona yako sawa. Lingine nilisema unakuwa mtu wa kufeli sana darasani au katika maisha, na unakuwa mtu wa majuto kwa yale ambayo umeyatenda. Jambo lingine nilisema unakuwa upendi ibada, na mahala popote penye uamsho mkubwa unapinga, yaani unakuwa ni mtu wa kutofautiana na watu wa kiroho ama watu wa nuruni. Na jambo lingine, dalili nyingine nilisema ni kwamba unakuwa hupati kibali, unajiona ni mtu wa kukataliwa na mtu wa kupingwa. Kingine nilisema unakuwa mvivu, mtu wa kulala sana, unasikia uvivu sio kwa kawaida, hutaki kufanya kazi yoyote. Kingine nilisema, dalili nyingine nilisema unakuwa mchafu na upendi kuoga, unazoea sana mambo ya kichafuchafu, unazoea sana mambo ya uchafu. Nyingine nikasema unakuwa mtu wa kujitenga na kupenda giza sana kuliko nuru. Kingine nikasema unakuwa na dalili za kuchanganyikiwa na kufanya matendo ya ajabu yasiyofaa. Bila shaka nimefanya summary kidogo, na sasa nataka tuendelee somo la leo. Okay, katika ibada ya siku hii ya leo ya asubuhi ninataka tujifunze ama tutafakari neno hili hili linalohusiana na kifungo, lakini naenda kwenye kipengele muhimu sana. Nini kinatokea nuru ya mtu ikizimwa? Nini huwa kinatokea nuru ya mtu ama mwangaza wa mtu ukizimishwa, ukiondolewa? Kwa kawaida kabisa ama kwa kujibu haraka haraka swali hili, ninaweza kusema kama nuru yako ikizimika ama mwangaza wako ukizimika, unaingia kwenye kifungo. Kinachosababisha mtu awe kifungoni ni giza, ni matendo ya giza, ni nguvu za giza. Kwa hiyo shetani hawezi kukuweka mateka, shetani hawezi kukushikilia mahali kama hajakuhamisha kutoka kwenye kiwanja chako halisi. Sote tunajua kwamba hata timu za mpira zilikuwa zinashindana, yule anayecheza nyumbani ana asilimia kubwa za kushinda hiyo mechi. Hali kadhalika shetani hawezi kupigana na wewe, hawezi kukutumia wewe, hawezi kukufanya mateka kama upo kwenye kiwanja chako, kama upo nuruni. Kwa hiyo ni lazima akuondoe kwanza kwenye nuru, akupeleke gizani. Pale gizani ndo atakufanya sasa kuwa mateka. Pale gizani ndo atakutumikisha anavyotaka. Pale gizani ndo atafanya yoyote anayoyataka, kukutesa, kukuangamiza, kukuua, kufanya lolote, ni kwenye giza. Kwa hiyo kama Mkristo anataka kuwa huru, kama Mkristo anataka asiwe kwenye vifungo, ni lazima ajihakikishe nuru yake inaangaza wakati wote. Ahakikishe kwamba yeye ni nuru inayoangaza majira yote. Nuru ikizimika tu ni dalili nyingine kwamba unaenda kifungoni, uko kwenye safari ya kwenda kifungoni. Nuru yako isipowaka ni dalili kwamba unapelekwa mahali penye kifungo. Sasa siku hii ya leo ninataka tu tafakari. Tuone hii mbinu ambayo shetani anaitumia kuwakamata watu. Tuone hii mbinu ambayo shetani anatumia kuwafunga watu na kuwafanya mateka na kuwaweka kwenye vifungo. Tunawezaje kushinda? Tunawezaje kutoka kwenye hili eneo? Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:14 anazungumza kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Okay. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, ina maana asili ya maisha yetu, asili ya kuishi kwetu inategemeana na nuru iliyoko ndani kwetu. Ile nuru jinsi inaangaza, ndivyo nuru inakusababisha wewe ufanikiwe, milango yako ya neema ifunguke, mambo yako yaende sawasawa. Lakini nuru ikiondoka katika maisha yako, ni giza linachukua nafasi. Giza likichukua nafasi, hauwezi kuona baraka wala huwezi kuona mambo yanaenda kwa wepesi, utaingia katika kifungo. Hii nuru asili yake ni Yesu Kristo. Huyu Yesu ukimbeba ndani yako, ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye anayefanyika nuru ndani yako, yeye ndiye anayeangaza kutoka ndani yako. Sawasawa na kitabu cha Yohana 8:12 alisema, basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unaelewa, anaposema nuru ya uzima, ina maana kinyume cha uzima ni mauti. Kinyume cha uzima ni utumwa. Kinyume cha uzima ni kuteswa, ni magonjwa, ni laana, ni misiba. Kwa hiyo unapombeba Yesu ndani yako, haujambeba Yesu kama Yesu, umebeba nuru. Ile nuru inaangaza, inaondoa madhaifu. Ile nuru inaondoa vifungo. Ile nuru inaondoa kila kitu ambacho kingeweza kukuweka gizani. Giza haliwezi kukaa mahali ambapo kuna nuru. Ndio maana Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa nini? Kwa sababu nuru na giza vinashindana. Lakini mahali popote iliko nuru, giza haliwezi kukaa. Giza lazima likimbie. Kwa hiyo nataka ujifunze siku ya leo na uone siku ya leo namna ambavyo kuna umuhimu wa wewe Mkristo kutembea katika nuru, kutembea nuruni. Usipotembea nuruni, kuna namna utapelekwa kwenye vifungo vya giza. Haleluya, haleluya. Ngoja tusome huu mstari alafu tutafakari. Kile kitabu cha Isaya sura ile ya 58 mstari wa 8 na wa 9. Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Umeona? Ukisoma huo mstari wa 9 hapo mwishoni anasema haya yote yanaweza kutokea hapo juu, nitakueleza moja baada ya jingine. Haya yote yanaweza kutokea kama ukiondoa nira na wala usinene maovu. Ina maana usipoondoa nira na ukaendelea kunena maovu, haya mambo ameyataja hapo manne huwezi kuyapata. Ni mambo gani haya manne ambayo anayataja hapa? Okay, twende tuanze kusoma polepole. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Anaposema nuru yako itakapopambazuka, ina maana kuna mahali haikupambazuka, kuna mahali kulikuwa na giza. Lakini mambo haya tu yanatokea tu pale ambapo nuru inaanza kupambazuka kwenye maisha ya mtu.
Anasema jambo la kwanza, na afya yako itatokea mara. Na afya yako itatokea mara. Watu wengi leo wako katika vifungo vya kiafya. Kwa nini? Kwa sababu hawajataka kuibeba nuru. Nuru yako itakapopambazuka, jambo la kwanza linalotokea ni afya. Kwa ukiona unaishi maisha ambayo hayana afya, kama nilivyosema kwenye ile dalili, unaumwa magonjwa ya mara kwa mara yasiyotibika, magonjwa yasiyoeleweka, unaenda kupima, vipimo havionyeshi, kuna dalili ya kwamba uko katika hali ya kufungwa. Nuru ya mtu inapopambazuka tu, cha kwanza ni afya. Na pale unapokuwa katika hali ya kuumwa, afya yako imeenda vibaya, unahangaika kwa matabibu wengi, unahangaika kwa madaktari, unatafuta kila aina ya dawa upone, unajikuta hauponi. Ujue kwamba hicho ni kifungo na unahitaji nuru iangaze ndani yako kuondoa hicho kifungo. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 46:11b, 11b anasema hivi, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Kwa nini hauponi? Unatumia dawa huponi, ni kifungo hicho. Unataka ushughulike. Kuna saa hauhitaji dawa, saa hii unahitaji kuwa na nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo ndio iwe dawa yako. Ukibeba nuru ndani yako, ukimbeba Yesu ndani yako, magonjwa yatakimbia yenyewe. Hautakiwi uwe katika kifungo cha afya. Hautakiwi kuwa katika hali ya kuumwa kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema katika hili neno lake, nuru inapopambazuka afya yako itokee mara. Na siku ya leo ninasema katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo alikufunga, mahali ambapo alikuwekea giza na afya yako ikateteleka, leo nuru yako ipambazuke kama asubuhi, upokee afya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo la pili anasema, na haki itakutangulia. Kumbe nuru ya mtu ikipambazuka inaleta matokeo mengine. Matokeo ya pili ni kwamba haki inakutangulia. Tuna watu ambao leo wako katika hali ngumu ya mateso na kuteseka, wakitafuta haki polisi, wakitafuta haki kwa mjumbe wa nyumba kumi, wakitafuta haki mahakamani. Lakini kimsingi wewe unapokuwa na nuru ndani yako, nuru yako inapopambazuka, haki inatakiwa ikutangulie. Hautakiwi kuipigania haki. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza kututetea, anaweza kusema kwa niaba yetu. Kuna mahali unaweza ukasingiziwa, kuna mahali unaweza ukapigwa vibaya, lakini hauhitaji kujitetea wewe kama wewe. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakutetea. Kuna mahali unaweza kushtakiwa kwa uongo, na kuna mahali unaweza ukasema maneno ya uongo. Ni shetani anataka kukufunga, ni shetani anataka kukuingiza kifungoni. Lakini kama wewe ni mwana wa nuru, haki itakutangulia. Badala ya wewe kujitetea, Mungu atainua watu, wataanza kusema hiyo mnaomsemea huyo mtumishi sio sahihi. Hautajitetea wewe, ila watu watainuka. Roho Mtakatifu atainuka, atainua watu, watakutetea na haki itakutangulia hata kabla wewe hujaanza kujitetea. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine la tatu anasema hivi, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kumbe nuru ya mtu inapopambazuka, utukufu unamfuata nyuma, unamlinda. Kuna wakati natembea barabarani, unakutana na mtu anasema, we mbona kila ninapokuona ni kama unaomba tu, ni kama unaomba. Si kwamba mimi ninaomba, ni ule utukufu wa Bwana ukinifunika unaleta ulinzi ndani yangu, kiasi kwamba adui anapotaka kunigusa ninapotembea, hata wakati nimejisahau, sina time ya kuomba, sina time ya nini, ule utukufu unanifunika na kunilinda. Adui anaona kama muda wote mimi niko ninaomba, muda wote anaona kama niko ninanena. Si kwamba ninanena, ila ni ule utukufu wa Bwana unaotufunika ndio unasababisha ulinzi. Siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu akulinde na utukufu wake utembee pamoja na wewe. Giza lisikufuate tena katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya Mungu ya ajabu na ule utukufu wa Mungu wa ajabu ukulinde na mabaya yote, ukulinde na mitego yote ya ibilisi ambayo wamekutegea njiani. Utamjua Bwana, utajua uweza wake, utajua nguvu zake. Kinachotakiwa ni wewe kutembea na nuru ya Kristo tu. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine anazungumza hapo, anasema ndipo utaita nami nitaitika, ndipo utalia nitasema mimi hapa. Okay.
Ni nani mwenye haki ya kumwita Mungu akaitika? Akilia Mungu aseme mimi hapa? Ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Huwezi kufanyika mwana wa Mungu kama haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiposa sasa anakufanya kuwa mwana, anakuwekea ulinzi kama wa mwana, anakusikiliza kama mwana, ukiita anakuitikia kama mwana, ukilia anatokeza mara moja, anasema mimi hapa. Leo hii tuna Wakristo wengi waoga, hata wakikutana na kitu cha kutisha, uko unaomba chumbani, ghafla ukashangaa kitu limedondoka la kutisha, utaanza kulia. Hauna uhakika kama ukiita Yesu atasema mimi hapa. Lakini mwenye uhakika kwamba akiita Yesu yuko hapo, hawezi kuwa na uoga. Mimi nataka nikwambie, kama una uhakika baba yako yuko karibu sana na wewe, mtu akikuchokoza, akikupiga, ukimwita tu anatokeza. Nataka nikwambie, utacheza kwa ujasiri na watoto wenzako, hautamwogopa mtu kwa sababu unajua ukiita baba yako ataitika. Nikupe mfano, kama leo uko ndani, wewe ndio mzazi, wewe ndio baba au wewe ndio mama, ukasikia mtoto wako analia kilio kikali huko nje, unafanyeje? Unanyamaza kimya? Utatoka nje spidi ujue mtoto wako amekutana na jambo gani. Lakini kama atakayekuwa anapiga kelele huko nje analia ni mtoto wa jirani yako, unaweza hata usisumbuke naye hata kidogo. Unaweza ukasema tu huyo mtoto wa jirani analialia, amefanywa nini huko nje? Unaona? Lakini angekuwa mtoto wako ungetoka haraka. Ndivyo Mungu wetu kama baba yetu. Tunapombeba Yesu ndani yetu, lolote tunalokutana nalo gumu, ukiita anaitika, ukilia anasema mimi hapa. Lakini haya mambo hayawezekani, ni mpaka nuru yako ipambazuke kama asubuhi, ni mpaka uruhusu nuru yako iangaze ndani yako. Nuru isipoangaza, unaingia mahali ambapo utaingia kwenye mikwamo, utaingia kwenye vifungo, utaingia kwenye mateso. Ili uwe na ujasiri, ni lazima ushikamane na Yesu Kristo. Ni lazima utembee na Yesu Kristo. Bila shaka umenielewa. Haleluya, haleluya. Sasa ikiwako nuru ndani yako, kuna mambo yanaanza kwenda smooth. Jamani, mimi sijui kama umewahi kujaribisha angalau hata kwa siku moja tu, ujifunge kitambaa machoni pako, utembee na ufanye shughuli zako zote za siku ukiwa umefunga macho yako kwa kitambaa. Nione utafanikiwa kwa kiwango gani. Macho yako yakitiwa giza, ukafunga kitambaa kukawa na giza usoni pako, alafu nikakuruhusu ufanye shughuli zako zile zile ambazo unazifanyaga kila siku. Niambie muda utakaochukua kuzifanya hizo shughuli utakuwa ni muda ule ule sawa sana wakati unaiona nuru? Aya, wakati umejifunga hicho kitambaa, giza liko machoni pako. Je, utafika salama ama utazifanya hizo kazi kwa ufanisi kama ulivyokuwa ukifanya siku zote? Hapana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtu akiwa gizani ama mtu akitembea katika giza hawezi kufanikiwa. Kifungo ni kibaya sana. Macho yako yakifungwa, macho yako yakiwa na giza ni kifungo. Ndiyo maana katika Biblia, katika kile kitabu cha Waefeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Macho yakitiwa nuru mtaona. Ina maana macho yakiwa kipofu, kuna giza linatawala, huyu mtu hawezi kufika salama. Mahali popote penye giza watu hawezi kufika salama, atatembea kwa kujigongagonga. Kama wewe ni kiongozi wa vipofu, utawaongoza wenzako katika makorongo. Kwa hiyo ni lazima macho yako yatiwe nuru, utoke kwenye kifungo cha kufungwa macho, utoke kwenye kifungo cha kufungwa rohoni. Ay, ay, ay. Mimi sijui kama unaelewa. Nuru ya mtu ikiwepo, utatembea salama, hautaanguka, hautajigonga. Lakini nuru ina tabia ya kutambulisha. Nuru yako ikiangaza inawavuta watu. Utaona kwenye kitabu cha Isaya 60 tukifika, nuru ina tabia ya kuwavuta watu. Sijui kama unanielewa. Nuru ina tabia. Angalia wakati wa usiku ukiwasha taa, kumbikumbi wanakuja kwenye hiyo taa, vipepeo wanakuja. Kwa hiyo nuru ina tabia ya kuvuta. Kwa hiyo ukiwa na nuru, katika biashara yako utavuta wateja. Ukiwa na nuru kwenye huduma yako utavuta waumini. Ukiwa na nuru kwenye kazi yako, watu watakuja kwenye hiyo kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye unaona kwamba watu walienda kwa Suleiman kwa sababu alikuwa na nuru. Haleluya, haleluya. Ni tumaini langu kwamba umenielewa, na siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana. Siku ya kesho nitaenda hatua nyingine. Siku ya kesho nitaenda hatua nyingine. Nitakueleza nini sababu ya kuzimika kwa mwangaza wako na hata ukaingia kifungoni. Kesho nitakueleza ama nitakufundisha nini sababu ya kuzimika kwa nuru yako au kwa mwangaza wako na hata ukaingia kifungoni. Tutaziona sababu kadha wa kadha na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Basi nikutakia amani ya Bwana na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu umetufundisha neno lako na jinsi ambavyo nuru yako ni ya muhimu ili tuweze kushinda vifungo vya ibilisi na vifungo vya giza. Wewe Bwana ambaye uliumba ulimwengu huu, ulitenganisha nuru na giza na uliona kuwa nuru yafaa. Bwana Yesu, ninakusihi kwa neema yako na kwa nguvu zako, ile nuru ambayo ni neno lako, nuru ambayo ni Yesu Kristo, ikaingie kwa kila mtu anayesikiliza maneno haya, na hii nuru ikasababisha uzima kwenye maisha yake. Kila kifungo kilichomfunga kikamwachie, kila misiba inayoandama naye ikamwachie, kila laana na mikosi inayofuatana naye ikaondoke. Giza lolote kwenye mwili wake, giza lolote kwenye nafsi yake, giza lolote katika ulimwengu wake wa roho liondoke na kutoweka kabisa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hiyo nuru yako iingie kwa mtu huyu, nuru yako hiyo itawale kwa mtu huyu, tawala kazi yake, tawala biashara yake, tawala kila kitu chake kwa jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo anapoianza ikawe ni siku ya baraka. Popote anapoenda, nuru yako imwangaze, ukaangaze hatua zake, nuru yako ikaangaze miguu yake popote anapoenda. Baba, ukamwongoze kwa neema yako na kwa nuru yako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa na Bwana. Ninaitwa Apostle Eliud Davis Bilali. Tukutane tena kesho. Bye.